Ya uzima. Kuipita njia hii inataka ujasiri pia na uvumilivu hata kwa mateso. Kuipita njia hii inataka ujasiri pia na uvumilivu hata kwa mateso.
Kama ulivyowapigania Yesu watumishi wako zamani, kipindi hiki tunaomba mkono wako utuongoze. Kipindi hiki tunaomba mkono wako utuongoze.
Utusaidie Yesu ili tuyashinde majaribu, tushike mkono wako Bwana, utuongoze njia.
Tuvipige vita vilivyo vizuri,
Bwana utuongoze njia.
hatimaye tufike kwako mbinguni.
Bwana utuongoze njia. Utusaidie Yesu ili tuyashinde majaribu, tushike mkono wako Bwana, utuongoze njia. Mashujaa wa imani waliopitia njia hii walitupwa gerezani, magereza yenye giza, ikawagharimu kifo tena cha kutisha, kifo cha kukatwa kichwa, wengine kuchoma moto, kutupwa kwenye viwanja vilivyo na simba. Kifo cha kukatwa kichwa, wengine kuchomwa moto, kutupwa kwenye viwanja vilivyo na simba.
Kama ulivyowapigania Yesu watumishi wako zamani, kipindi hiki tunaomba mkono wako utuongoze. Kipindi hiki tunaomba mkono wako utuongoze.
Utusaidie Yesu ili tuyashinde majaribu, tushike mkono wako Bwana, utuongoze njia.
Tuvipige vita vilivyo vizuri,
Bwana utuongoze njia.
hatimaye tufike kwako mbinguni.
Bwana utuongoze njia. Utusaidie Yesu ili tuyashinde majaribu, tushike mkono wako Bwana, utuongoze njia.
Kama ulivyowapigania Yesu watumishi wako zamani, kipindi hiki tunaomba mkono wako utuongoze. Kipindi hiki tunaomba mkono wako utuongoze.
Utusaidie Yesu ili tuyashinde majaribu, tushike mkono wako Bwana, utuongoze njia.
Tuvipige vita vilivyo vizuri,
Bwana utuongoze njia.
hatimaye tufike kwako mbinguni.
Bwana utuongoze njia. Utusaidie Yesu ili tuyashinde majaribu, tushike mkono wako Bwana, utuongoze njia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana waimbaji kwa wimbo mzuri ambao unaungana na ujumbe wa wimbo namba 187 kwenye vitabu vyetu vidogo. Uimbe tunapokuwa tukitafakari.
Praising team naweza kuwa mmekaa tu huko huko lakini na maiki zenu. Kufariki na Yesu, usingizi wenye heri, raha isiyofujika kwa majonzi na adui. Kufariki na Yesu, roho ya kubwaga simanzi na kulala na amani, hata Bwana awatuze. Kufariki naye Yesu, heri watakaoamshwa, wataona siku ile utukufu wake Bwana. Kufariki naye Yesu, wataamka aitapo, watapasua kaburi na kutoka watukufu. Kufariki naye Yesu ni usingizi wenye heri. Kuna mtu ambaye anafurahia kuambiwa kwamba sasa ufe. Na kama kuna nyakati zenye mgogoro, ni nyakati ambazo unaweza kufika mahara ukamwambia mtu sasa ise, kwa ukweli, kwa hali uliofikia, unatakiwa kufanyaje? Nataka nikuhakikishie hata kama ana miaka 108 ataonyesha ishara kwamba imeshindikana kabisa kuishi. Unajua haya maneno ni rahisi kuyaimba na kufarijiana. Haya, nani yuko tayari kufa saizi? Afe katika Yesu. Hata mimi huu mkono ni wa kuwauliza. Sio kwamba ndio nimenyoosha. Kwa ni rahisi sana kuimba. Naomba turudie kuimba maneno hayo kwa kutafakari. 187. Kufariki na Yesu, usingizi wenye heri. Kufariki na Yesu. Zingatia, sio tu kufariki, ila kufariki na nani? Na Yesu. Kufariki na Yesu, usingizi wenye heri, raha isiyofujika kwa majonzi na adui. Kufariki na Yesu, roho ya kubwaga simanzi na kulala na amani, hata Bwana awatuze. Kufariki naye Yesu, heri watakaoamshwa, wataona siku ile utukufu wake Bwana. Kufariki naye Yesu, wataamka aitapo, watapasua Toka watukufu. Mungu wetu, tunaomba utusaidie kwa somo hili ambalo utasema na sisi kwa muda huu. Tujalie kulielewa, kuliamini na kukubali kuliishi maishani mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Maandiko matakatifu yalisomwa katika Ufunuo sura ya 6. Ufunuo sura ya 6. Lilisomwa lile fungu la 9 mpaka la 11. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Hapa inabidi uelewe, walichinjwa kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, walichinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, ikimaanisha kile walichoamini. Kuna muda kinaweza kulazimisha uchinjwe. Lakini namba mbili, kilichofanya wachinjwe ni ushuhuda waliokuwa nao. Kile unachoweza kuwa unabeba kupeleka kwa watu naweza kusema ufe. Na Mungu alielekeza haya yakaandikwa kwa makusudi. Ukweli ni kwamba hatuokolewi kwa sababu tu tumeamini. Ni lazima tunachokiamini kiambatane na kukisema kwa watu. Huo ndio utimilifu wa imani. Moja kati ya ishara kwamba wewe huamini au mimi siamini ni kuonekana tunaamini ila hatuwezi kusema tunachoamini. Kwa tunalishwa, tunalishwa, tunakaa kanisani, hatusemi. Imani inakamilishwa kwa mambo mawili: kuamini unachosikia kutoka kwa Mungu, lakini ukishaamini, imani inakamilika kwa kukishiriki kwa wengine. Kwa hiyo hawa walichinjwa kwa sababu ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Wakao juu ya nchi ni kina nani? Na maana zaidi ya ile ya wanaoishi. Tutaiona hapa. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu. Yaani walipoonekana wanalia, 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 wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe. Wakaambiwa hivi, naona mnalia sana, mna uchungu, ngoja tuwaongezee na nguo na mnapasa mstarehe, mtulie. Kama Yesu anataka kusema funga mdomo, maumivu yako yasinipe pressure ya kuharakisha hukumu. Ni kama Yesu anamaanisha nitafanya hukumu kwa ratiba zangu, sio kwa kuwekewa pressure maumivu yako. Ni kama Yesu anataka kusema hivi, nawaza mimi, kama mnaona mmechoka kuteseka, ondokeni. Kama mwana umechoka, acha. Kwa wakapewa nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa kama vile wao walivyouawa. Ni kama Yesu anawaambia, na bado wanaopasa kufa hamjatosha, bado namba inatakiwa ifanyeje? Iongezeke. Kwako wewe, Ukristo huwa unamaanisha nini? Je, uko miongoni mwa wanaofikiri kuwa Mkristo ni kula raha?
Kuenjoy maisha. Watu wakatunga nyimbo wakasema kwa Yesu ni tambarare. Zipo nyimbo zinasema hivyo. Njoo kwa Yesu upate raha. Ukisoma kitabu hiki cha Ufunuo utagundua kuanzia ile sura ya 5, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri. Ukiendelea katika sura ya 6, kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri 7. Ukumbuka anaposema kisha nikaona, ni yeye Yohana anajizungumzia katika ile hali ambayo kwa uwezo wa Mungu alichukuliwa katika maono. Kwa hiyo akaanza kuona vitu tofauti na hivi vya kawaida ambavyo macho yanaona. Kwa hiyo katika sura ya 6 alichokiona, alimuona mwana-kondoo akiwa anafungua mihuri 7. Mstari ule wa pili, nikaona natazama farasi mweupe na yeye aliyempanda anauta. Tulishajifunza hiki kisa hapa, tukaambizana farasi mweupe aliwakilisha kanisa la awali, lile lililoachwa na Yesu, ambalo lilikuwa na weupe wa mafundisho, hayakuwa yamenajisiwa, hapakuwa na uongo, ukweli ulisemwa kwa uwazi. Kanisa ambalo kina Anania na Safira walipojichanganya waliambiwa waziwazi, na ilipobidi kufa walikufa. Hapakuwa na kufumbiana macho. Sisi sasa hivi Roho Mtakatifu ametupa viwango vya juu mno vya kuchukuliana. Mtu badala ya kuambiwa unazini anaambiwa unatembea na fulani. Kutembea ni kosa? Tunajaribu kutumia maneno ya kiungwana. Yaani mtu badala ya kuambiwa acha uchawi, eti uchawi wanaupa heshima, wanasema ni rubani. Rubani anaendesha nini? Ungo. Kwa hiyo kanisa la mitume lilikuwa ni kanisa lenye weupe. Injili haikuwa imenajisiwa. Ndiyo ilikuwa ndiyo, hapana ilikuwa hapana. Na aliyelipanda alikuwa na uta mkononi, akapewa kushinda na kushinda. Maneno ambayo yanamaanisha kazi ya injili ilisonga mbele. Kwa kweli ushindi ulipatikana. Waovu waliwindwa, wengi wakabatizwa. Kuna siku walibatizwa watu elfu ngapi? Huo sio ushindi? Ushindi. Kwa hiyo katika ile aya ya 9 ya Ufunuo sura ya 6, yule mwana-kondoo sasa ambaye alifungua muhuri wa kwanza akatoka farasi mweupe. Ukumbuke haya ni maono, ni njozi zina tafsiri yake. Mstari wa 9, alipofungua muhuri ya 5, Yohana alichokiona, akaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa, aliziona ziko chini ya nini? Ya madhabahu. Naomba mtu mmoja anayeweza kunieleza maana ya madhabahu kwenye Biblia aje. Madhabahu ni nini? Yeyote aje hapa tunajifunza. Kati ya faida utazipata ukija hapa, utaonekana kwenye TV. Nani atuambie maana ya madhabahu? Madhabahu. Mbona mnaniogopesha nyewe washiriki? Hakuna anayejua maana ya madhabahu. Karibu. Madhabahu. Madhabahu ni nini?
Wakati wote mimi ninavyoelewa maana ya madhabahu ni sehemu ya kupeleka sadaka ile ya kuteketeza.
Yaani mpeni amina.
Madhabahu palikuwa ni mahala maalum. Na wewe unakuja rafiki? Okay. Madhabahu palikuwa ni mahala maalum palipochaguliwa, palipotengwa rasmi, ambapo kazi yake ilikuwa ni kutolea kafara zote. Kwa hiyo Yohana anapoona madhabahu katika maono, halafu chini ya madhabahu anaona waliokufa, na kilichofanya wauawe ni kwa sababu ya neno la Mungu alilokuwa nalo na ushuhuda. Tafsiri yake ni kwamba picha anayotaka kututengenezea, anataka kutuambia waaminifu waliosimamia neno la Mungu, zawadi walioweza kupewa na dunia ilikuwa ni kufanyiwa kitendo kama cha mnyama wa kafara. Ndio maana unawaona wameuawa, halafu walipouawa wakawekwa chini ya madhabahu. Maana yake hawakufa kwa malaria, hawakufa kwa kichocho, kifo chao ilikuwa ni kafara. Neno kafara, ili ulielewe vizuri, sio chochote kilichotolewa, ila ili kiitwe kafara, tafsiri yake ni kwamba chenyewe kimekufa, kimepoteza uhai, ila sio kwa faida yake, wapone wengine. Ndio maana ya kafara. Yesu alikufa msalabani sio ajiokoe yeye, alikufa ili wengine waokolewe. Kwa hiyo tofauti kati ya kitu kilichochinjwa kawaida, tofauti kati ya nyama iliyochinjwa ili ule na iliyochinjwa kwa ajili ya kafara ni kwamba ile iliyoitwa kafara ilipoteza uhai ili mtu apone, aokoke. Ni kama Yohana anaonyeshwa, anaambiwa safari ya mbinguni iko hivi, ili wengine waokoke. Aliyeujua ukweli atapasa kutolewa kafara. Kujitoa kafara sio kwa sababu huyo aliyeujua ukweli akauawa kwamba damu yake itaokoa watu. Hapana, ni kwa sababu kifo chake kinatokana na kusimamia ile kweli. Kwa kuisimamia waovu wampokee Yesu, ila na yeye kwa kuisimamia auawe. Kafara. Kwa Yohana anaona wale waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wako chini ya madhabahu. Anapowaona wako chini, wakalia kwa sauti kuu. Akawaona wanalia katika maono. Katika kulia kwao wakasema, E Mola. Mola si ni Mungu? E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Hata lini? Mbona ni kama umenyamaza, ni kama vile unafurahi maumivu yetu, na unajua kabisa kifo chetu kilitokana na kuitetea kweli ili watu waokolewe. Mbona hauhukumu? Mstari wa 11, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile na wao. Yaani badala ya Yesu kuwaonyesha sasa ninakuja kuwaokoa, sasa ninakuja kuwasaidia, Yesu anawaonyesha baadaye kidogo kuna na wenzenu watakufa kama nyie. Yesu anataka kufundisha somo la tabia ya Ukristo. Anataka kutukumbusha kwamba kuitwa Mkristo ni kukubali kuingia kwenye ulimwengu wa watu ambao wao wako radhi kuruhusu hata kama uhai utatakiwa uende, Yesu ainuliwe. Yesu anataka kutufundisha maisha ya Kikristo ni maisha ya kutokujitazama nafsi yako. Wakati hawa watu wanalia, wanamwambia hata lini usihukumu, wanachokitazama ni nini? Damu zao zilizomwagika. Ni kama wanamwambia Yesu, huoni kama ni kitu? Yeye Yesu anawaambia Ukristo sio huo. Ukristo sio kutazama mambo yako, ni kutazama ya wengine. Ni kama Yesu anawaambia nyinyi mlishakufa, hatima yenu imefungwa, Ninawapatia mavazi meupe, ishara ya kuwathibitishia nini? Nyinyi ni washindi. Acheni kulalamika ufike mwisho wakati huko duniani kuna wenzenu hawajavikwa hilo vazi mlilonalo. Ninasubiri muda ufike ili wao nao wawe kama ninyi, kisha wavikwe vazi jeupe. Nataka kuzungumza mambo manne katika ibada ya leo. Jambo la kwanza, safari ya mwisho ya Mkristo wa kweli atakutwa chini ya madhabahu. Kanuni ya maisha ya Kikristo ni kuishi kwa ajili ya wengine. Kanuni ya maisha ya Kikristo ni kufika mahara ikilazimu kifo. Na kimsingi ukiwaza kinachofanya ufe, ulikuwa unahubiri. Unahubiri ili iweje? Maana wewe nuru ulishaipata, wengine waokolewe. Ukweli namba moja anaotaka kutufundisha Yesu Kristo ni kwamba kama wewe umekiri, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuna jambo moja usilisahau maishani. Mwisho wa safari yako utapasa kuwa kafara chini ya madhabahu. Mkristo atapasa kusafiri siku zote akiishi, asiangalie maisha yake akitazama maisha ya wengine, akitazama kesho ya wengine, akitazama uhalisia na wokovu wa wengine. Maisha ya Kikristo ni kujikana nafsi, na tendo la mwisho la kujikana nafsi ni kukubali ichukuliwe kama ni lazima, wengine waokoke. Kwa nataka niwaambie anachotaka kutufundisha Yesu cha kwanza. Ukristo ukiona maishani mwako umejaa raha na furaha, kuna mahara hujaamini. Utakapopima Ukristo wako kila siku ni furaha, ni kicheko, yani wewe ni amani, hauoni challenge yoyote, ni ishara kuna mahara hapako sahihi. Maisha ya Mkristo yatajawa na nyakati ngumu, lakini sio nyakati ngumu kwa vile ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu amesimamia neno na ushuhuda. Atakutana na vipingamizi vikubwa, vizingiti katikati ya safari, ambavyo akivipima ni kwa sababu amechagua kuwa mwaminifu. Wewe jaribu kuwa mwaminifu hata sasa. Amua kuishi kiaminifu, utashangaa unaitwa Rose, lakini wanarasimisha kukuita Shemasi wa zamu. Jina la kukufedhehesha ili wakwambie umezidi ukiroho. Utashangaa ukisimamia ukweli wa imani, ukisimamia ukweli wa Ukristo wako, kuna marafiki watakutenga kabisa. Maana kuna baadhi ya mambo yao utayakataa. Ukishayakataa watakwambia kwa vile umeyakataa na sisi la kwako hatuji. Na wengi Ukristo wetu kwa sababu tunataka ile raha, hatuko tayari kuwa chini ya madhabahu, tuko tayari kufungamana na kila takwa la dunia ili tukubariki. Nataka niwaambie sifa ya Mkristo ni kunyanyapaliwa mara nyingi kwa ajili ya Kristo. Na mpango wa Mungu alionao, utakaponyanyapaliwa usimuite kila mara ukionyesha huzuni kwa kile unachopitia. Badala yake muonyeshe Yesu kwamba kama kwa huzuni yangu kuna wengine wataokoka, na iwe hivyo. Jambo la pili ambalo Yesu anataka kutufundisha katika kisa hiki, wako chini ya madhabahu. Yesu anaagiza wavikwe mavazi meupe, mavazi ya ushindi, mavazi ya usafi, ambayo watakapoyatazama yale mavazi, yatakachokuwa yamekifunika ni ule wekundu wa damu inayowafanya walie, wasononeke, maana ni kama mili imejeruhiwa kwa mapigo. Yesu anaagiza wapewe. Nimeshasahau kilichosema katika Biblia, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu kama damu, kama bendera, zitakuwa kama sufu. Rangi ya weupe ipo kufunika rangi ya wekundu. Rangi ya weupe ipo kuonyesha ushindi, nuru dhidi ya maangamizi na mauti. Ni kama Yesu anawaambia, mimi niliruhusu mpatwe na mauti, mfe kwa ajili yangu, ili mwisho mvikwe vazi hakutokuharibika. Kwa hiyo Yesu anapowatazama anawaambia, ninyi mlipitia hayo maisha ili mshinde. Nachotaka nikiseme, wakati unakumbuka jambo la kwanza, Yesu anatukumbusha Safari ya Ukristo haitengani na maumivu, manyanyaso, mateso, vilio, lakini vinavyotokana na neno na ushuhuda, pamoja na kwamba havitengani. Jambo la pili ni ahadi ya kweli. Wale wote watakaoudhiwa, watakaoteseka, watakaoumia kwa sababu ya kumtetea Yesu Kristo, saa yaja watapewa vazi la ushindi. Mwaka mmoja wanachunga mahara fulani, katokea mgogoro mkubwa sana. Washiriki wakawa wanalazimishwa kuingia katika mambo ya kidunia ambayo mengine sio mazuri. Kuna process fulani za Kisukuma kule wanaita kutemia, si mnaelewa? Wanapelekwa, wanavalishwa mavazi fulani yao ya kimila na tamaduni huko kwenye mambo ya sungusungu. Washiriki wangu mara fulani wakaweka msimamo, wakakataa. Walipokataa wakatengwa. Walipotengwa, mimi nikawaambia ni kazi ndogo tu, ili mradi mnachotengewa sio uasi, ni kumuinua Yesu. Hudumianeni nyinyi kwa nyinyi, na sisi tutakachokifanya hata kama itakuwa lazima majeshi ya washiriki kutoka kwingine kuja kuwasaidia, kwa sababu hakuna mtu ataingilia kati. Wakaenda mbali katika kile kijiji, kulikuwa na visima vimechimbwa. Vile visima vilikuwa ni vya vikundi vikundi, kila kikundi cha watu fulani kina kisima chao. Sasa kukawa na kisima ambacho kilionekana wamiliki wengi ni Wasabato. Watu wabaya wakaenda wakamwaga sumu kwenye kile kisima. Nyinyi mnanielewa? Shiriki wangu wakateseka, wakahangaika. Siku moja nikaitwa mahara kwenda kwenye kikao. Yuko kamanda wa sungusungu, yuko mtendaji wa kijiji, yuko diwani. Kitu cha kwanza kilichonishangaza, viongozi wote wa serikali waliokaa pale hawajui heshima ya kazi zao. Pale kasungusungu ndio kabosi kana waamuru. Anamwambia mtendaji, na wewe simama uongee dakika moja. Wanakaheshimu, wanakaamini. Ilipofika saa yangu ya kuzungumza, kanaongea kwa kejeli, kwa dharau. Mchungaji alinakeshimbe gete mweno huyu. Nikasema sawa. Hizi shuhuda nazowaambia ni za hapa hapa tu karibu. Washiriki wakateseka, wakahangaika. Siku moja nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Mwambia na watu wangu mara fulani wanateseka. Nimeshafikisha taarifa hizi kwa viongozi, kwa polisi, hawasaidii. Yule mkuu wa wilaya akaniambia nenda siku fulani nitakuja. Siku ile ya kikao hakuja. Akatuma watu wawakilishi wake. Dharau ikawa kubwa, nikagundua wanaiogopa sungusungu. Yaani wanajua hiyo ndio ina hatima. Mimi niliporudi kwa mkuu wa wilaya nikamwambia, mimi nilikuja kwako nikakueleza watu wangu wanateseka, ukuja kunisaidia. Mungu atajua atakavyowatetea. Siku moja, haikupita wiki, wako mara fulani kwenye sherehe ya ndoa. Hey, yule kamanda wa sungusungu aliyenitukana sana akaenda uwani kujisaidia. Si unajua walevi wamesha kunywa pombe wamechoka. Akiwa kule uwani, ushuhuda ninaopewa na watu wa kile kijiji, sasa bado niko pale, alipigwa kwa fimbo moja mgongoni ya mtu ambaye hakumuona. Azikupita dakika 5 alikufa. Baadaye katika hiyo siku, kwa kupishana masaa, kwenye mji wa yule mwenzake waliokuwa wananishambulia kwenye kile kikao, amekaa wanakunywa kahawa pale nyumbani, kuna zizi liko mahala fulani mbele. Akachomoka ng'ombe wa kwanza akakimbia kama na kichaa, akaja mpaka pale alipokaa akaanguka. Wakafa ng'ombe 7 kwa staili hiyo, anawatazama hivi. Kesho yake wakaniita. Na mimi kwa sababu nimeshapata habari, adosa gageteroro. Hapa huwezi kujua kama sio wa lugha hiyo. Kwa mimi nakwenda, kile wanaloniuliza nawaambia mimi sijafanya chochote. Kama nyinyi mnahisi kuna lolote, mwendeni Mungu wa wale mliowatenga. Na mimi nataka niwaambie, cha kwanza kitakachowasaidia ni kutangaza hadharani kama mlivyotangaza hadharani kuwatenga. Mtangaze hadharani kuwafungua. Nataka niwaambie, siku ile wanatangaza kufunguliwa, Nzengo haikuridhika kutangaza peke yako. Niliitwa mimi kufungua kikao. Bwana Yesu asifiwe. Yule mkuu wa wilaya, kati ya wakuu wa wilaya 90 Magufuli aliwatumbua. Sisemi kwa ubaya, nachotaka nikiseme.
Tutakapopita katika nyakati ngumu kwa sababu tumechagua kumuinua yeye, tusiogopeshwe na mapito. Anajua wakati wake sahihi. Inawezekana hawa watu wangeninyenyekea mapema, wakawafungulia washiriki, kiburi kisingeshuka. Mungu aliruhusu wapitie maumivu kwa muda mrefu, ila suluhisho litakalopatikana hawatarudi tena kulitesa kanisa. Wanajua walichokipitia. Kwa hiyo Yesu anawaambia wavikeni mavazi meupe, hawa wameshinda, ila ushindi wao umetokana na kitendo cha wao kukubali kusubiri hata kama ni kwa kifo. Wakristo wengi kwenye maisha tulionayo, tuna maisha haya, shida unazozipitia unataka ndizo zimshushe Yesu ashuke duniani. Unasahau kwamba kando na wewe Yesu ana mabilioni ya watu duniani hawajatubu. Umeuguza sana mtoto, umeuguza sana mume, umeuguza sana mke, unapitia shida na dhoruba, inafika saa unasema Mungu hasikii, ahadi zake si za kweli. Nikufikirishe mambo machache. Wakati wewe hapa unaomba mvua inyeshe, kuna watu wanaomba jua liwake. Bali hiyo unayo. Na wote wawili wanaoomba, mmoja anaomba mvua, mmoja jua, wana imani na ni wachungaji. Ukiwa wewe ni Mungu unatakiwa ujibu nini? Na kwa taarifa yako hawaishi mbali mbali. Mmoja anaishi Mongoro, mmoja anaishi Mwenda Kulima, wote wako Kahama. Mmoja anaomba mvua, mmoja jua, na wote wana imani. Mbingu hazitajibu sawasawa na utashi wako. Namba 3, ishike na uielewe. Mungu hujibu sawasawa na ratiba zake. Mungu anatekeleza ahadi zake, anatekeleza majukumu yake sawasawa na ratiba zake, kwa sababu hizo ni sahihi kuliko hisia zako. Wanamlilia Mola, wanamwambia, wanaanza kwa kumpamba. Mmesikia walivyosema, Mola wewe ni mtakatifu. Wanaanza kwa kumpamba ili wamshawishi. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye enzi, wewe hauonei, najua wewe ni msikivu. Mpaka lini utakaa kimya? Ina maana huoni hatia ya damu yetu. Majibu ya Mungu yanasemaje? Wavikeni mavazi meupe na waambieni watulie. Hesabu ya wanaopasa kufa kama wao haijafanyaje? Hivi kama Mungu ana mpango wa kuruhusu na wengine waugue, ana mpango wa kukuponya haraka wewe? Hesabu ya wagonjwa haijatimia. Na kama haijatimia, tafsiri yake ni kwamba ili itimie, hata wapunguza wagonjwa, inabidi wanaumwa waendelee kuugua ili wanaokuja wajumulishwe, maana wale nao wakipona namba inashuka chini. Mnanielewa? Hivi nikupe mfano mdogo. Kuna wodi ambayo ili uanze kuruhusu wagonjwa mpaka wafike wagonjwa 100 ndipo uanze kuwaruhusu kutoka. Sasa nikuulize, wakifika 70 unawapunguza? Unawaacha ili 100 itimie haraka? Haya maneno huwezi kuyaelewa kama wewe imani yako ni ya juujuu. Nataka nikwambie maumivu ninayoyasemea hapa, kifo ninachokisemea hapa, dhiki ninazozisemea hapa, sio malaria ya kuumwa na mbu. Ninachokisemea hapa ni dhiki ambazo utalazimika kuzipitia, ambazo Mungu anaona kwa sababu ya hizo atatukuzwa. Simaanishi mtu amekunywa maji machafu anahalisha naye aseme hatapona. Hayo hayana uhusiano na wokovu. Ninazungumza na Mkristo ambaye Mungu kwa hekima yake, kuna watu atawaruhusu mtaishi maskini na mtakufa maskini. Na kwa busara yake anajua huyu nikimpa hela huyu hana miaka miwili kukaa kanisani, ataongeza mke, atakuwa mlevi. Mungu atakachokifanya atatimiza ile ahadi yake. Mwenye nacho ataongezewa, ila asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichonacho atafanyaje? Mara nyingi Wakristo wengi tunakuja kwa Mungu, tunamuomba, tunamsihi, halafu hisia zetu zinataka ajibu vile tunavyowaza. Kwa hiyo namba 3, ishike maishani mwako.
Mbingu zitaingilia kati, zitafanya jambo kwa ratiba yake, sio kwa hisia zako na msukumo wako. Huenda anazungumza na watu hapa, mmeugua sana, mmeuguza sana, mnapitia maumivu, mengine ni ya kwenye ndoa, mpaka unawaza unasema hivi, Mungu, hivi ulipokuwa unasema mwanadamu asiwatenganishe ulimaanisha na ndoa yangu ikiwemo? Na mimi nataka niwaambie kuna watu Mungu ameruhusu tane na wanaume hao watakao wanyoosha ili mnyenyekee mpaka Yesu ajapo mara ya pili. Kwa hiyo katika maisha yako nataka nikukumbushe Ufunuo 6 mstari wa 6 mpaka 11 inataka kutukumbusha mbingu zinaona unachopitia. Ukiona zimenyamaza, zina makusudi zaidi ya mawazo yako. Atakapoona imetosha ataruhusu. Ngoja nikupe kisa. Yesu aliacha mitume 11. Maana yule wa 12 alijinyonga. Nakumbuka. Baadaye alichaguliwa Matia akamreplace, wakabaki 12. Soma habari zote za mitume 12 aliyowaacha. Mitume 11 walikufa kifo cha kuuliwa. Ni mtume mmoja tu, Yohana, alikufa kwa uzee. Na yeye sio kwamba alikufa kwa uzee bila majaribu. Mungu aliruhusu majaribu yote waliompa waliferi. Walimchemsha kwenye pipa la mafuta hakufa. Wakamtupa kisiwa cha Patmo, alitoka salama. Akarudi kwao Efeso, amezeeka, amechoka. Kila mtu kanayemuona kanaona ni kama mjukuu, mpaka kanaandika mafungu kanasema watoto wangu wadogo. Yaani akiwemo na kakenyeri, watoto wangu wadogo, wote anawaona kama wajukuu. Kati ya mitume wote 11 ni mmoja tu alipata neema ya kufa kwa uzee. Ulize, unafikiri wale 11 wote walimchukiza Mungu? Mungu aliruhusu wafe vifo vya aina hiyo, maana atatukuzwa. Chunguza maisha yako, unapitia nini? Ni dhiki gani inakutesa, inakuumiza? Muombe Mungu, lakini katikati ya maombi muulize, ameruhusu? Kama ataendelea kuruhusu, mshukuru Mungu katika hali unayoipitia. Kwa jambo la kwanza ambalo usilisahau maishani mwako, kwa Kristo safari yao ya mwisho itaishia chini ya madhabahu. Jambo la pili, mbingu siku zote katikati ya dhiki unayopitia itafika saa zitakuvika vazi jeupe. Hata ruhusu maumivu yetu yawe ya milele, yana mwisho wake. Lakini jambo la tatu, siku zote mbingu zitajibu, ila hazitajibu vile tufikirivyo sisi. Mbingu zinatutafutia kilicho chema kuliko tunachotamani. Mbingu zinatupatia kile tunachostahili, sio tunachotaka. Mungu anajua ni kipi anataka zaidi. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli. Nachotaka nikiseme ni nini? Kama maishani mwako bado unaiona nuru na amani, ila ni Mkristo, nataka nikukumbushe, umebaki wewe kukamilisha hesabu. Wakristo wengi tunaishi tukifikiri ni salama. Umebaki wewe kukamilisha hesabu. Na nataka nikwambie mengine yanaweza kuwa sio ya kiroho, hata ya kimwili. Umebaki wewe kupata ajali. Umebaki wewe kufa. Na hilo nakwambia mchana kweupe, umebaki wewe kufa. Maana marehemu mama yako yeye zamu ilishaisha. Marehemu mume wako zamu ilishaisha. Na Yesu ana mpango wa kuongeza idadi ya watakao kufa. Nataka nikwambie mchana kweupe bila kukuficha, umebaki wewe kufilisika. Yule mwingine zamu yake ilishaisha. Na unamwona anavyozurura mtaani, umebaki wewe. Umebaki wewe kuugua. Wewe jifariji tu. Mimi mnavyoniona wapendwa, sijawahi kulazwa. Sijui sindano, ndio. Nakukumbusha, kuna mpango wa kuongeza idadi ya wagonjwa. Haya maneno asiyeelewa atawaza kikohozi na malaria.
Nenda mbali zaidi ya hapo. Mimi ninachojifunza hapa duniani kuna makundi mawili. Na wale walio tayari chini ya madhabahu, kuna wale walio juu ya nchi. Walio chini ya madhabahu wanamkumbusha Yesu, tengeneza hukumu basi, fanya haraka kwa ajili ya walio juu ya nchi. Yesu anawaambia, nyie ndio hamjajua, kuna walio huku juu wanapasa kuja chini ya madhabahu. Wewe uko kwenye kundi gani? Uko kwenye kundi la ambao tayari wako chini ya madhabahu, kuna maumivu unayapitia, kuna dhiki unaipitia. Nikukumbushe, Yesu anajua, atakuvika vazi jeupe. Wewe uko miongoni mwa waliosalia, wakati fulani unafurahi, unasema mimi nilijua tu asingetoboa. Na kukumbusha, uko kwenye orodha ya ambao muda si mrefu wataingizwa chini ya madhabahu. Neno la Mungu linataka kutufundisha nini? Hakuna ambaye katika hali aliye nayo anaweza kusema amepona. Na hakuna ambaye katika hali aliyo nayo anaweza kusema ameumizwa. Walioumizwa wako chini, wanavikwa vazi jeupe, hawajaonewa, wanakumbukwa. Walioko juu ya nchi wanaodhani wana amani wanakumbushwa, njia yao ni chini ya madhabahu. Maisha ya Kikristo ni maisha yasiyo ya kujisahau. Chunguza Ukristo wako, chunguza mapito yako, chunguza maisha yako. Tumekuwa kwenye mzani sawia. Wako wanaoumia, wako ambao hawajaumia. Mwisho wa safari watakutana mahala fulani. Usijiinue, usijisahau kupita kiasi. Ruhusu Mungu akupe hekima, ujue namna ya kutafsiri kila sekunde unayoitumia kwa utukufu wake. Usimkufuru kwa dhiki unayopitia, anaona. Ukiona amenyamaza na akili kuliko wewe. Na katikati ya maisha yetu wako watakao mlaki mawinguni kama Mtume Yohana bila kuonja maumivu. Kwa makusudi atawaokoa. Lakini wako ambao kwa makusudi waacha wafe, lakini wakiwa waaminifu. Petro alisulubiwa akaomba kichwa kiwe chini miguu juu. Paulo alifungwa kwenye gari la farasi, yeye yuko kwenye rami, alafu gari likawashwa likaanza kukimbia na buguzwa hivyo, nyama zinapukutika ndogo ndogo, anaisha. Wewe ni mwema kuliko Paulo. Tutapita hiyo njia. Nimetamani kumwomba Mungu atukumbushe katikati ya safari ya Ukristo, wale wote watakaosimamia haki na kweli kutana na dhiki, watakutana na shida, lakini Mungu anajua ana vazi jeupe kwa ajili yao. Usiogope maumivu ya muda kitambo yatakayopeleka hatima ya wokovu wako ukajichanganya na dunia ili upendwe na kila mtu. Utapoteza nafsi yako. Ni wangapi mchana wa leo wanaosema Mungu nisaidie katika kuishi kwangu, katika maisha yangu, nijue mmoja, ulimwenguni kuna dhiki, changamoto zipo, na hasa zile ambazo zitatokana na imani yangu. Unataka umwambie Mungu nisaidie niwe na ile imani ambayo hata kama nitabezwa, hata kama itabidi nifike mahara niuawe, ila Mungu nichague kukutii wewe peke yako utakapokuja. Vazi jeupe niokolewe. Simama. Nimechagua tuimbe wimbo namba 76. Wimbo ambao tutawimba tukitafakari kabla sijaita mtu kuja mbele. Wimbo namba 76. Wewe ni mrithi wa ufalme. Unawaza nini kuhusu wokovu na maisha yako ya sasa na ya baadaye? Mrithi ufalme, kwa nini unalala? Wokovu unakaribia, kwa nini wewe unasinzia? Amka. Dunia isikupumbaze ukasahau tuna safari. Usiogope aibu na fedheha, hayo ndio malipo ya Wakristo. Ukishaona unataka dunia yote uipate, yani hutaki lawama, hutaki kubezwa, nikukumbushe utaachwa. Sifa ya Mkristo wa kweli, atatengwa, ataumizwa, na kuna saa ikibidi atauawa. Usijipime kwamba dini yako iko salama kwa sababu una amani kila mahala. Jichunguze. Wakati fulani amani iliyopitiliza inamaanisha wewe ni mpagani. Unakubaliana na kila kitu. Wanaokubali ya Mungu wakakataa mengine wanatengwa. Chunguza maisha yako. Mrithi ufalme, kwa nini unakawia?
Wasinzia, amka, simama, uvae silaha, haraka sana saa zapita. Mrithi ufalme mbona kawia, upokee zawadi. Haya uvae Mwokozi yuaja, haraka laki afikapo. Mataifa yapigana na kujiangusha, usizihofu dalili, hazikawi. Sitazame anasa za dunia, kwani hayo yapita upesi. Zivunje kamba zinazokufunga, mrithi ufalme karudi. Inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Jua laonekana milima, warithi ufalme furahini. Huu wimbo unataka kunikumbusha hivi. Mara zote macho yako yana tabia ya kutazama, unaona damu, makovu, maumivu. Wimbo unatuambia badilika. Anza kuacha kujitazama, inua kichwa, tazama mbele. Kuna mfalme anakuja na nini? Utukufu. Jifunze kuona ahadi zilizo ng'ambo baada ya kuona matatizo yaliyokuzunguka. Anakuja na utukufu. Tunaporudia ubeti wa tatu mpaka wa mwisho, kama kuna mtu hapa anataka kutengeneza mambo yake na Mungu kwa njia ya ubatizo, huu ndio muda. Tembea uje. Tunapoimba ubeti wa tatu mpaka ule wa mwisho, unataka kutengeneza mambo yako na Mungu kwa ubatizo, njoo. Mataifa makuu ya dunia yanapigana. Mataifa makuu ya dunia yapigana. Kama unahitaji kubatizwa, unataka kumpa Yesu maisha yako, wewe njoo tu. Usizihofu dalili mrithi, ishara zote hazikawi. Sita. Je, yuko yoyote? Lakini kama yuko mtu ambaye amepitia mapito magumu, yenye dhiki, yenye shida, na yeye aliingia kwenye jaribu la kumlaumu Mungu, lakini leo umejifunza, unasema Mungu nisamehe, sitakulaumu tena, nipatie imani tu iliyo thabiti ya kukungoja hata kama ni katika dhiki. Wewe njoo hapa. Unataka kumwambia Mungu, nipe uwezo wa kustahimili, napitia dhiki, nipe uwezo. Sogea tu. Ubeti ule wa mwisho. Inua kichwa, tazama. Bwana akubariki sana. Kama unakuja kwa ubatizo, simama hapa kushoto kwangu. Lakini kama unakuja kumwambia Mungu, nimepitia mapito magumu, kuna muda na mimi nimekuwa nikikulaumu, lakini naomba sasa nipe uwezo wa kustahimili, nivike vazi la haki yako, nikusubiri ahadi yako. Utasimama hapa upande wa kulia. Inua kichwa, Inua kichwa, tazama mbele tu, mfalme aja na utukufu. Jua laonekana milimani, warithi ufalme furahini. Ninatamani sana Mungu akafafanue maneno haya katika moyo wa kila mmoja. Ulimwengu umejaa pande mbili tu. Pande za wanaoumia wakiwa na majuto moyoni, wanasahau kuona wema wa Mungu, walio chini ya madhabahu. Lakini dunia ina upande wa pili wa watu walio juu ya nchi ambao wanaweza kujisahau kwamba wao pia mwisho wao ni chini ya madhabahu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kuelewa kwamba Mkristo wa kweli atakayesimamia kweli, ambaye ataikana dunia na mivuto na mambo yake, safari ya mwisho ni chini ya madhabahu. Na kama itabidi kuwa hivyo, Yesu hajatuacha peke yetu, ameandaa vazi la ushindi kwa ajili yetu. Lakini ikiwa tuna amani katika maisha ya Ukristo, bado ni amani tu. Neno la Mungu linatukumbusha huenda tuko miongoni mwa wale ndugu wanaosubiriwa kukamilisha idadi. Usijisahau. Chunguza maisha yako, ombe Mungu kati ya washauri wengi wa duniani, yeye awe mshauri namba moja. Atakaye kufanya uchague sahihi, usiogope. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, hili ndilo neno ulilotaka tulisikie. Ikiwa tutachagua kuwa Wakristo waaminifu, safari yetu ya mwisho hapa duniani itakuwa chini ya madhabahu. Baadhi yetu tutapasa kufa, baadhi yetu tutatengwa, baadhi yetu tutawekwa gerezani. Hiyo itakuwa ni safari ya mwisho ya uaminifu hapa duniani. Lakini asante kutukumbusha kwamba kuna vazi umeliandaa, hilo litatupatia mianzo ya safari mpya ya maisha ya mbinguni. Jina lako litukuzwe. Naomba utusaidie kuwa na moyo ulio tayari kujikana nafsi, moyo utakaokuwa tayari kukukiri wewe hata machoni pa watesi. Tusaidie ng'ambo ya maumivu, kuone wewe mfalme unayekuja kwa utukufu. Lakini Mungu wa mbinguni umetukumbusha wakati fulani tunaweza kuishi katika maisha ya amani, kumbe safari ya idadi ya watakao kufa kwa ajili ya Kristo haijatimia. Tukumbushe kwamba muda wote hautakuwa mchana, kuna giza liko mbele yetu. Tusaidie kutengeneza maisha yetu ili nyakati hizo ngumu zikifika, hata za kulala, kaungane na wenzetu walio chini ya madhabahu tukikusubiri kukulaki mawinguni. Kama Mungu wa mbinguni, katikati ya umati huu, miongoni mwa wachache waliokuja mbele na waliosalia wamesimama, wako wanaojuta kwamba nao walikuwa wamekuwa na tabia kama ya hawa wafia dini ya lawama, kwamba Mungu huoni, mbona naumia? Ninaomba Mungu, ikiwa wako wanaokiri kwamba sasa wamejua, bali kuwasamehe, wape moyo wa ustahimilivu, wakumbusha hujawaacha, unawafanya wafae zaidi kwa ajili ya ushindi. Lakini Mungu, kwa sababu wako ambao wamekuja kwa ajili ya kubatizwa, wapokee, wamekuja kwako, waweke katika orodha ya watoto wako. Mungu wa mbinguni, kama yuko yeyote hotuba hii amesikia ikampa mzigo wa kilio moyoni kwa namna yoyote anayosema na wewe, mpe wepesi, mwambie umesikia, umeona kilio chake. Atakapotoka hapa atoke akiwa na ushindi na amani moyoni mwake. Ruhusu tunapokwenda kupumzika, pamoja na chakula cha kimwili, chakula hiki cha neno lako nacho kitushibishe. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana atubariki sana.